Taifa Stars dhidi ya Burundi. Wanaitwaje?
Intamba Mrugamba.
Intamba Murugamba.
Lakini wenyewe ukiwasikia wanavyoitamka wanaitamka Inhamba Mrugamba.
Intamba Murugamba. Inhamba Murugamba.
Inhamba Mrugamba. Na sio Intamba Mrugamba.
Nini dhumuni ya hiyo mechi?
Dhumuni la mechi hiyo ya kimataifa ya kirafiki, vikosi vya timu zote mbili kuweza kujipima.
Dhumuni lake ni
Tanzania tuna mechi ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Tunisia.
dhidi ya Tunisia.
Tunisia.
Dhidi ya twende sasa.
Tunisia.
Sasa nakupeleka. Tunajiandaa
Mechi mbili kucheza
kucheza na Tunisia.
Tunisia tena kwenye mechi za kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON.
AFCON. Tunaenda kushindana.
Jiandaa.
Kwa hiyo mechi hii ni tunaangalia kipimo chetu.
Sawa.
Sawa? Kwamba nini uwezo wetu?
Tuko vizuri kwa kiasi gani?
Kuna nafasi ya kutaka tubebwe kwenye hii mechi, referee atubebe?
Hapana.
Hatuna hiyo nafasi.
Hakuna.
Tunatakiwa tujifunze kuto kufanya makosa.
Makosa
Kwa hiyo kwenye hii mechi kama tutafanya makosa, ni muhimu tukaadhibiwa hayo makosa ili tusiende kufanya hayo makosa kwenye mechi dhidi ya Tunisia.
ya kuqualify kwenda kucheza fainali za mataifa ya Afrika.
Au sivyo?
Hiyo mechi ni tiketi.
Hii mechi hata tungepoteza, lakini kama tungejifunza ingekuwa na faida kwetu. Lakini ninachosikitika ni tumepoteza halafu tumejifunza hatukujifunza.
Okay.
Tumejifunza kuto kujifunza. Tumejifunza kufanya makosa
Sawa.
kwenye mechi hii.
Kwa nini unasema hivyo kazi? Tumejifunza kufanya makosa.
Angalia hapa.
Unataka kuzungumza na mifano tena mzee wangu?
Angalia hii hapa. Vipi hapo?
Hiyo nimeiona.
Nini hiyo?
Hiyo nimeiona hiyo. Amempush kabisa.
Abdalla Heri Sebo anafanyaje hapo?
Amemsukuma ndani ya boksi.
Ile staili kwa nini hii?
Penalty.
Kwa nini haikutolewa? Tumejifunza nini hapa? Tumejifunza kufanya
Sema wewe mzee huwa unatulia unapochukua haya matukio.
kosa.
Hivi ni wewe ndio umehusika kukata hizi au? Kazi kuiona kwenye mechi na nilikuwa naangalia.
Kazi yako wewe kuangalia formation, kazi yangu mimi kuangalia makosa yanayotokea kwenye mechi. Kazi yako wewe kuangalia formation iliyokuwa inatumika na sio makosa yanayofanyika. Kazi yangu mimi ni kuangalia.
Ilistahili kuwa penalty.
Niliingia kwenye ofisi ya ndugu yangu Faraji. Nikakuta kalenda ukutani kwake amesahau kubadilisha kalenda. Yule mtu ni busy, yuko busy mno. Sasa nilivyokaa pale ofisini kwake, macho yangu yakadondokea kwenye, nikamwambia Sheikh, samahani, ofisini kwako kaingia referee. Ingawa ni mstaafu lakini bado mimi ni referee.
Sawa.
Sawa? Naomba nirekebishe kosa linaloendelea kwenye ofisi yake. Nikanyanyuka, nikaenda, nikatoa ile kalenda, akacheka sana, akaambia una maana hata kidogo.
Kaegeza.
Nikamwambia no, na maana mimi kwa sababu ungeweza kuangalia Jumatano ya wiki hii ni tarehe ngapi, au sivyo? Kumbe unaangalia ya mwezi uliopita.
Ikakupoteza. Unataja sio.
Sawa Sheikh, kwa hiyo nimekusaidia.
Hii bana ilikuwa penalty kweli.
Ya kwanza hii.
Tusipepese maneno.
Hii ya kwanza.
Tusipepese macho wala tusiamungunye maneno.
Twende hii ya pili. Twende ya pili.
Ya pili.
Ehe.
Da.
Vipi hii?
Hii Nondo sasa.
Hii?
Huyo Nondo na mtu mmoja anaitwa Bonfils Caleb Bimenyimana.
Vipi hii?
Penalty.
Position ya Martin Saanya wakati tukio linatokea, kuna kitu kinamzuia hapa?
Nasema kwa masikio.
Wakati tukio linatokea, unaona position yake alipo, kuna kitu inamzuia hapa?
Hapana.
Hajaona kwamba
Bakari Nondo Mwamnyeto amemchezea foul Bonfils Caleb Bimenyimana.
inatokea kwenye mechi dhidi ya Tunisia, Mwamnyeto anafanya hivi, Saanya amemwacha huko, Saanya hapa amemwacha, hatuenda kufanya kule. Mwisho wa siku aibu yani ya nani hii hasa?
Lakini nafikiria pia Faida ya kipenga cha mwisho inaonekana hapa.
Ni faida ya nani? Unajua tulipofungwa goli 7 na Algeria, Sheikh, nilipata shida sana mimi.
Algeria. Ilikuwa Algiers ile.
Ni Watanzania tumefungwa goli 7. Sawa, ilikuwa aibu kwetu.
Bakari Nondo akienda kufanya
Licha ya kuwa na mmoja kati ya ligi bora, lakini national team yetu ilifungwa goli 7.
7.
Je, tunapowaandaa wachezaji wetu namna hii, why? Hapa kaka naongea kwa uchungu sana Sheikh.
Hii ilikuwa penalty. Naona umebadilika. Umebadilika mzee wangu.
Sitaki mimi vitu kama hivi viende vikatokee visababishe tukapoteza watu.
Alitakiwa kuweka uzalendo pembeni.
Unasikia, tulisimama kwa furaha tulipofanyikiwa kwenda kwenye AFCON ya mara mwisho.
AFCON baada ya miaka 40 tena
I was proud kwamba yes, leo Tanzania we are there again.
tunakwenda kwenye AFCON.
Lakini kama tutawaandaa wachezaji wetu like this, no.
Hii wahusika wanatuona na wanafuatilia.
Mtanisamehe sana, lakini nitasema ukweli.
Akiwepo na Martin Sanya mwamuzi huyu. Au uzalendo ulimbeba?
Twende ya tatu kaka, twende ya tatu. Uzalendo wape adhabu ili wasifanye kosa kule kwenye mechi hii. Je, hii hapa, look at this. Kisu hapa anafanya nini? Kamfanya nini huyu forward?
No, lakini alikuwa anakwenda kuwania mpira Osman Kazi. Hii naweza nikatetea.
Sawa, okay, sawa.
Angalia, angalia.
Alafu kafanyaje?
No, unajua kilichomchanganya David Mapigano Kisu ni Jonas Gerard Mkude. Kisu ameucheza mpira kwa mara ya kwanza. Anakwenda kuucheza tena mpira kwa mara ya pili. Ona Mkude alivyokatiza hapo. Kwa haraka haraka Kisu, angalia Mkude alivyokatiza. Unaona Mkude alivyokatiza, anavyomzuia huyo.
Stop hapa. Nani kaucheza mpira? Huu mpira kaucheza nani?
Kaucheza striker.
Mimi sitaki tupepese macho.
No, sawa kazi.
Aliyeuchukua mpira nani?
Ni striker.
Striker ameuchukua mpira.
Yes.
Kwa hiyo nani mwenye haki na huo mpira?
Ni huyo striker ndo ana haki kwa sababu alikuwa anaenda kucheza.
Anachokifanya Kisu hapa nini?
Nafikiri hili tukio wakati
Naomba usifikiri, naomba uniambie.
kinachotokea hii ni, unajua football ni very fast moving game.
Ni mchezo wa contact.
Sawa. Sawa. Sikatai hicho anachosema. Lakini ukiitazama hiyo move, angalia position ya Jonas Gerard Mkude alipokuwa, mtazame mlinda mlango David Mapigano
Sawa? Naomba tupate msaada kidogo wa mtu wa tatu.
wa mtu wa tatu.
Tutafute mtu wa tatu.
Aje hapa.
Tunaomba mtu mmoja
Mpira umechezwa kazi.
katika crew yetu, naomba mtu mmoja aje hapa.
Katika crew hapa ambao tuko nao.
Yeah. Mtu mmoja jamani, mtu mmoja aje hapa mara moja.
Basi piga picha, njoo, njoo, njoo piga picha moja. Njoo piga picha moja. David Mapigano kaucheza huu mpira, anakwenda kuucheza tena kwa mara ya pili.
Fine, sikatai. Alivyoucheza mpira sawa.
Amefika ndugu yetu.
Tuseme yeye ndio Kisu.
Yeye ndo Kisu goalkeeper.
Sawa eh? Goalkeeper. Sawa. Yeye alipoucheza mpira kaumiliki moja kwa moja au umemtoka hapa?
Kwa mara ya kwanza. Taja umiliki. Umemtoka mpira.
Tena amegongana na nani hapo?
Na beki wake.
Na Mwamnyeto. Amegongana naye hapo.
Sawa.
Sawa, wala hajagongana na forward wa Burundi.
Sawa.
Sawa. Mpira umemtoka. Kwa hiyo hii wachezaji wa timu ya Tanzania, ngoja ngoja ngoja. Sasa subiri, nikishatoa maelezo tutaicheza.
Icheze kidogo video tuione. Sawa.
Wachezaji wa timu ya Tanzania wamesababisha huo mpira kuwa mpira wa mtu yeyote. Sawa. Bwana simama hapa. Sawa. Kwa hiyo huu mpira wakati uko hapa.
Huyu Mapigano.
Sawa.
Sawa.
Mimi hapa Mkude.
Jonas.
Sawa.
Huyu Mapigano.
Alafu wewe
Mimi ndo striker huyu.
ndio striker. Sawa.
Ambaye ni huyu sasa.
Tuangalie. Mpaka hapo nani yuko kwenye nafasi ya kucheza huo mpira?
Wote kwa nafasi ya kucheza.
Wote watatu.
Wote watatu.
Wote watatu. Haya. Tunaenda. Kwa hiyo ni sawa na mpira.
Hapa tulivyo. Kama ulivyo.
Kisu, Mkude, striker.
Na huyo striker wa Burundi.
Wote tuna nafasi ya kucheza mpira.
Ndio.
Haya, njoo kwenye mpira. Hasa njoo kwenye mpira.
Hapa.
Hapo. Alafu mimi niko hapa na huyu mimi nimemblock. Ni kosa ya nani hapa? Wewe kumiliki mpira na mimi kumblock wewe. Ni kosa ya nani?
Wakati huo mimi natakiwa kucheza mpira.
Ndio, wewe umeshaucheza mpira sasa.
Kosa lako umemblock.
Nimemblock. Sasa mimi kumblock huyu Hakumpi yeye sababu ya kukusukuma wewe. Kunampa huyu sababu ya kukusukuma wewe?
Hakuna sababu.
Wewe unamiliki mpira?
Kwa hiyo kosa alilifanya Mkude sio Mapigano.
No, aliyecheza foul ni Mapigano.
Ni Mapigano. Basi tumekuelewa. Nenda, nenda mzee wangu.
Unasikia? Mapigano ndio amemwekea mkono, amemblock.
Mchezo faul. Mwamuzi kasemaje hapo?
Foul kuelekea Burundi. Sasa nani kacheza foul hapa?
Martin Sanya. Kazi umeongea kwa msisitizo hapo. Lakini nakuelewa, umezungumza kwa sababu wewe ni mwamuzi.
Naenda mbele. Sasa tuangalie kadi nyekundu ya Jonas Mkude.
Jonas Gerard Mkude. Lakini kazi, haya twende, nitauliza mbele hilo swali.
Subiri. Utaanza kuniambia kazi tuna dakika mbili. Naomba nimalize matukio yangu.
Nitauliza mbele hilo swali.
Look at this reaction. Hii reaction ni kidogo ndio. Unaona hii reaction ya Sanya? Hii. Unakumbuka nilikuambia kadi ya njano
Ameitoa yule mwamuzi wajihi wake, tukamtazama usoni. Alikuwa yuko sawa sawa.
easy. It was easy. Sawa.
Simple kabisa. Unaweza kusema kama ni fair play alikuwa anacheza.
Haya. Halafu anawaacha Mkude pamoja na captain wa nani hii wa Burundi.
Burundi.
Unakumbuka tukio la Morrison na nani? Morrison na
Morrison na ile Morrison amemgandamiza chini wewe.
yes, aliyemkanyaga pale chini. Sawa.
Naikumbuka.
Hans Mabena alifanya nini? Aliingia katikati akaenda akawatenganisha.
Akawaamua kwanza. Yes, ni kweli.
Akawatenganisha, akaweka utulivu. Sanya kuna kitu anatakiwa kujifunza pale. Kuna kitu hapa alikuwa na uwezo wa kutuliza hii hali. Sawa. Lakini kitu kingine nilichokiona hapa,
Alikuwa very harsh, eh?
ngoja angalia hapa. Hapa kuna vitu vingi hapa nimeviona. Anawakusanya pamoja, alafu angalia kadi ya njano anatoa, anamwonyesha nani?
Anawakusanya pamoja. Ntibazonkiza ambaye mchezaji mpya wa Yanga huyu.
Sawa. Kumbe ndo huyu eh? Sawa.
Ntibazonkiza.
Kwa nini hii kadi ya njano alipoitoa? Unajua unapotaka kuwaonyesha wachezaji wawili kwa pamoja, au sivyo?
Kadi ya njano.
Unanyanyua, unamwonyesha mchezaji A na mchezaji B, halafu ndo unaanza kurekodi.
Huyu na kisha anamuonyesha na huyu na mchezaji B.
Sasa hapa alichokifanya Sanya, alimuonyesha kadi ya njano huyu, huku Mkude akajua mimi hamna kitu. Unaona, hata anachukua kalamu anaanza kuandika.
Anaandika, alafu anamuuliza sasa, mbona huyu hujamuonyesha?
Captain sasa ndo anamwambia bwana, mbona yule humuonyeshi kadi?
Naye anamuita anamwambia njoo.
Anaenda anamuonyesha kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu. Sasa nataka tuangalie kadi ya kwanza ya njano.
Kazi. Hivi kosa ni lipi hapo?
Walisukumana, walizozana, walifanya nini? Unaona, labda kuna maneno yalitolewa ambayo sio yake. Nani?
Nataka kufahamu hapo, kurudisha kadi, ameonyesha kadi ya kwanza kwa kapteni wa Burundi, akarudisha, alafu baada ya kapteni kulalamika ndo akamfuata Mkude akamuonyesha kadi.
Ndio.
Kuna kosa hapo kwa mwamuzi kwamba hiyo kadi ilitakiwa aonyeshe tu mara moja?
Mimi ambaye naelewa ethics za mwamuzi, hakuna kosa vile alivyofanya, lakini naona kama vile captain wa Burundi amemshawishi amuonyeshe kadi Mkude.
Hakuna kosa. Mkude.
Unasikia? Ndio maana baada ya kumuonyesha kadi ya njano ndio akatoa kalamu anamnoti.
Akaandika.
Sawa? Unachotakiwa kufanya, Bwana Hassan, hii kadi yako, kazi hii kadi yako. Sawa? Halafu ndio chukua kalamu yako unaandika.
Unaandika.
Sasa nikishaulizwa swali alafu naanza kuna nini, naanza kunoti moja kwa moja, halafu baadaye eti nataka nije. Kuna kitu cha kufikiria hapo, kuna kitu cha kufikiria.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa mimi nataka tuangalie hii kadi ya njano ya kwanza ya Mkude. Je, alistahili?
Kadi ya kwanza ya njano aliyopewa Jonas Mkude.
Yes. Anadai
Ameunawa kwa makusudi.
Ameuputa mpira, kauputa. Sasa nataka kuprove Mkude hakuputa mpira,
Mkude
hakuuputa mpira
ulimgonga kwa bahati mbaya.
wala hakumgonga kwa bahati mbaya.
Alifanyaje Mkude
Mkude ule mpira umemgonga kifuani, angalia hapa. Baada ya kumgonga kifuani ndo umetambaa kwenye mkono.
kwenye mkono?
Kwa hiyo hapakwepo na intention ya kushika mpira kwa makusudi.
Kazi
Sio kazi kaka.
ni kugonge mpira.
Picha zinajieleza hapa.
Angalia alivyokuwa amekaa, amekaa hivi
Picha hii hapa. Unaona eh? Unaona? Yes. Hivi. Haukwenda huko, umekuja hapa. Umekuja hapa mpira.
hapa
Hapa, umekuja hapa kifuani kabisa.
hapa, ukashuka huku tena.
Yes. Alafu yes, kutokana na body structure ya Mkude yenyewe.
Unashukaje mpira unakugonga hapa, unashuka hivi?
Body structure, Sheikh, body structure. Jinsi mwili wako ulivyokaa. Huyu ame
Yaani mpira unakugonga hapa afu unashuka huku.
Yes, unaweza kaka.
Kazi.
Unaweza. Kwa sababu sio shoot.
Sio kwamba uliupeleka mkono hivi.
Ngoja, huu mpira umeona ulipoenda. Kwa hiyo huu mpira umekuja sawa.
Tumia kwangu.
Hii hapa. Unahama body structure jinsi ilivyokaa. Mpira unaweza ukatambaa. Unatambaa kwenye mkono.
Kwa hiyo hakukusudia Mkude kunao.
No. No.
Kosanya amepuyanga.
No. Hii kadi ya njano hapana.
Amepuyanga.
Hii kadi ya njano hapana.
Tumalize basi.
Hii kadi ya njano hapana.
Kwa hiyo
Hapana hii kadi ya njano.
utaki kukubali.
Sasa shehe wangu,
Sawa, twende.
nadhani unaifahamu mechi ya Samakiba Foundation.
Samakiba Foundation naifahamu na nilikuwepo uwanjani.
Unaifahamu ile mechi eh?
Nilikuwepo uwanjani.
Na refari wa hiyo mechi nadhani unamfahamu. Sawa?
Sawa.
Aliomba sub kipindi cha pili, au sivyo? Aliomba sub akasema, jamani mimi Lakini
Ndio, nakumbuka
tunapoenda kwenye mechi tunaambiwa tunatakiwa tusome matukio mbalimbali. Tunatakiwa tusome matukio mbalimbali.
matukio mbalimbali.
Tunatakiwa kuelewa kwamba tunaenda kuwachezesha wana tabia zipi.
Sawa.
Mbwana Ali Samatta, the national team captain, captain wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Hulka ya yule mchezaji, Hassan, wewe unamjuaje? Ni mchezaji wa aina gani?
Samatta
Kwa maana ya discipline yake ipoje?
ana nidhamu ya kutosha. Tuseme ukweli. Mimi ninavyomjua mimi.
One on one, au sivyo?
Ana nidhamu ya kutosha.
Ana
Nidhamu ya kutosha. Hana rekodi ya kwamba kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao nidhamu yake sio nzuri.
jana mimi kwa bahati nimechat na Samatta. Jana nimechat naye na nikamuelewa zaidi Mbwana Ali Samatta ni mchezaji wa aina gani. Nilimuuliza kulikuwepo na conversation gani kati yako wewe na Sanya mpaka ikapeleka wewe kuonyesha kadi ya njano?
Nasanya.
Nilimtega mimi. Mimi nilijua kwa nini Sanya akamuonyesha kadi ya njano. Aliugonga mpira na kweli kaniambia kwenye message kwamba kadi ya njano mimi nistahili kwa sababu referee alishauweka mpira sehemu ambayo faul ilitakiwa kupigwa na mimi nikaugonga ule mpira.
Niliugonga mpira.
Sasa baada ya ni mtu wa design gani?
Hapo tu amekuonyesha huyo ni mtu aina gani.
What type of discipline does this player have? Anastahili kuwa national team captain? He proved to me yesterday kwamba it's a very right choice kuwa na captain wa aina hiyo.
Captain wa timu ya taifa.
Sasa hii kadi ya njano alionyeshwa kwa sababu aligonga mpira ambao ulikuwa umeshawekwa kwenye
Aliugonga mpira. Umetengwa kwenye eneo la kupigwa.
sawa, lakini angalia reaction yake anavyoongea na Sanya, anavyomplease, anavyo.
Na mwamuzi.
Nilijiuliza sana hapa mpaka Samatta inafika sehemu analalamika, anamlalamikia assistant referee pia kwa bana, hii nadhani haipo sawa.
Ana panic. Na referee ndio.
Na kazi nikusaidie pia.
Yeah.
Hii pia iliibua mjadala kwenye vipindi kadhaa vya michezo hapa ndani. Nakumbuka hata tukiwa kwenye
Tunaenda huko. Mimi nilichukua hizi reactions makusudi.
aha, sawa.
Sasa tunakuja kwenye reaction ambayo imezua mjadala kwenye vipindi vingi. Tukio la Sanya hii hapa. Hii hapa. Sawa. Eh?
Hii mimi inanisikitisha.
Hii ili hivi nikuulize swali moja. Hii mimi sitaki kulitolea maelezo zaidi. Sanya amemsukuma Samatta. Amemsukuma.
Amemsukuma na Samatta akatulia tu wakati anasukuma.
Kama Samatta angemsukuma Sanya, angeretaliate. Kama Samatta angeretaliate
Kumsukuma angepata kadi. Angemwadhibu.
nani? Kwa hiyo referee una mamlaka ya kumsukuma mchezaji, lakini mchezaji hana mamlaka ya kukusukuma wewe.
Na nilichokiona hiyo imetokea dakika 23. Kwa hiyo inaonekana matukio yalikuwa ni ya mfululizo kiasi kwamba kiliwafanya wachezaji kutoka mchezoni na pengine pia kupunguza imani na mwamuzi. Inawezekana
Nilisema kazi ya referee ni nini?
kutafsiri sheria ya 17, kutenda haki katika kila tukio ambalo linatokea.
Au sivyo?
Ndio
Angewapa Burundi penalti zao tatu, hii hapa angewapa, sawa, angebaki kwenye nani hii.
angewapa Tanzania
Referee unapokuwa kwenye mchezo, au sivyo, usiwe sehemu ya
kufanya bias
kuwatia jazba, usionyeshe.
wachezaji.
Najua kilichokuwa kinamsibu Sanya ni kitu kimoja, kwamba yeye ni Mtanzania anachezesha Tanzania versus Burundi.
Sanya Martin
Kwa hiyo Burundi wasione kwamba anawabeba Tanzania.
anawabeba Tanzania.
Kuto kuwabeba Tanzania ni angehukumu tu yale makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na wachezaji wa timu ya taifa.
Angetenda haki kwa ufupi.
That's it. Huhitaji kumsukuma mtu, huhitaji kumkaripia mtu, huhitaji sijui kufanya anything.
Sawa sawa.
Sawa shehe wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinatokea, pasipo kupepesa macho na kuyatikisa masikio, unaweza kusema mwamuzi pia wakati mwingine anachangia mchezo uwe mzuri au mchezo usiwe mzuri
referee ni kiungo moja muhimu sana wa kufanikisha mechi. Ni jinsi unavyo react wewe na wachezaji.
na wachezaji uwanjani. Kwa hiyo Martin Sanya pia alichangia mchezo huu usiwe mzuri kwa upande wa Tanzania.
Sijasema hivyo Sheikh. Salamu alaikum.